OJ, karibu sana Gami TV Online, na kama ni mara ya kwanza unakutana na chaneli hii, naomba uweze kusubscribe ili tuwe familia moja kupitia chaneli hii Gami TV Online.
Young T.
Kama utakuwa karibu na mitandao ya WCB pamoja na wasanii wake kutoka WCB, utagundua kwamba kuna nguvu kubwa sana ambayo inawekezwa kwa Rayvanny Vanny Boy, kijana kutoka Mbeya The Green City. Baadhi wanasema wanajaribu kumvalisha viatu Rayvanny vya Harmonize, Konde Boy aka Jeshi, kuhakikisha ile nafasi ya Konde Boy pale WCB inachukuliwa na Rayvanny. This time around Rayvanny amekuwa kwenye fujo nyingi sana tangu Harmonize ameondoka kwa kudrop ngoma kibao kadri siku ambavyo zinakwenda, makolabo na ngoma zake binafsi. Lakini pia Rayvanny amekuwa busy kupost shows za nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania pamoja na majigambo ya views ambao wanapatikana huko YouTube, kitu ambacho kwa Harmonize this time around kama imekuwa ngumu hivi hata kupiga views milioni 1. Tuanzia kwenye Tetema pale, achana na ile Nyegezi ama Mwanza ambayo ilifungiwa na Basata. Mara baada ya pale ilikuja Tetema ikapewa nguvu kubwa sana na ikafanya vizuri, na tulivyoanza kuona vile ambavyo Harmonize anazingua, tukaja tukaona Tetema ikiwa na makolabo ya watu kibao, mara Pato Ranking, Zlatan, kina Muhombi au vipi bana. All in all ni kuhakikisha kijana anasogea na vitu kama zile pale. Tukaja tukaona kuna show ambayo Rayvanny alituambia anaenda kufanya China, japo amekuja ku cancel show hiyo. Tukaja tukaona kuna show ambayo anatuambia kuhusiana na Canada, mara Toronto na sehemu zingine kibao ambazo aliendelea kutujuza kuhusiana na shows ambazo anaenda kuzifanya. Baadaye akaja ka drop ngoma nyingine tena kuitwa Pepeta, ngoma ambayo alifanya na Nora Fatehi, mmoja kati ya watu wenye nguvu kubwa sana kwenye mitandao ya Instagram pamoja na YouTube. Hatukukaa vizuri, Rayvanny Vanny Boy akachia mkwaju mwingine tena kuitwa Chuchumaa, ngoma ambayo ilikuwa imeletaleta maneno nyuma kidogo ikizungumzia kwamba Rayvanny kampindua Willy Paul kutoka Kenya, na ikuchukua muda mrefu tena Vanny Boy Rayvanny akadrop mkwaju mwingine tena wa kuitwa Gimme That ambayo alifanya na Mayukan, ngoma ambayo haijapata nafasi kivile, ikadondoka bado ya Vanessa Mdee ambayo amemshirikisha pia Rayvanny Vanny Boy. Bado tunashangaa shangaa huku na huku, Vanny Boy amedondosha tease ya video yake ya ngoma ambayo amefanya na Phyno, rapper kutoka Nigeria. Hii tuliona pia kupitia Diamond Platnumz ambaye alisema dogo wakati ameachia ngoma ya Give Me That, akasema natamani tuachie na lile jiwe ambalo umefanya na Phyno. Nadhani ndo time yao hii ya kuachia hiyo ngoma na vitu kama zile pale. Yote hii watu wanaamini ya kwamba mchaka mchaka wa hizi ngoma ambazo inatoka ni katika harakati za kumfanya kijana avae viatu vya Harmonize na kukaa pale ambapo Harmonize ametoka, kuhakikisha ile nafasi inajazwa na kubaki vizuri kabisa, tena kukaa zaidi ya Harmonize vile ambavyo wengi wanatazamia. Upi mtazamo wako kuhusiana na hili? Unadhani ni kweli Rayvanny anaweza kavivaa viatu vya Harmonize na kufit na kufanya vizuri zaidi ya pale ambapo Harmonize alifikia au ni aje? Drop comment yako hapo chini, lakini pia kama hujasubscribe naomba subscribe, tuendelee kuwa pamoja kupitia Gami TV Online.